Kundi moja la kutetea haki za binadamu linapinga hatua ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ya kuondoa kesi inayowakabili maafisa 15 wa polisi na askari 6 wa serikali ya kaunti ya Busia. Maafisa hao walikuwa wakitarajiwa kushtakiwa kwa kushambulia nyumba moja ya kibinafsi mjini Nambale iliyoko katika kaunti ya Busia walipokuwa wakihakikisha kwamba kafiu inatekelezwa. Washtakiwa walitarajiwa kujibu mashtaka jana, lakini afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma imeenda mahakamani kusitisha mashtaka hayo kwa sababu zisizojulikana.
Kundi la kutetea marekebisho katika huduma ya polisi humu nchini limesema halijaridhishwa na hatua ya ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma ya kuondolea mashtaka maafisa 15 wa polisi na askari 6 wa serikali ya kaunti ya Busia waliotarajiwa kushtakiwa kwa kosa la kushambulia hapo jana kwenye kisa kilichotokea tarehe 30 mwezi Machi mwaka 2020 mjini Nambale katika kaunti ya Busia, ambapo wanadaiwa kurusha vitoza machozi katika nyumba moja ya kibinafsi, kuwapiga waliokuwemo na kuharibu mali. Halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi ilichunguza kisa hicho na kupendekeza mashtaka mbalimbali yaliyokubaliwa na ofisi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Washtakiwa walitarajiwa kujibu mashtaka hapo jana, lakini ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikaenda mahakamani kuondoa mashtaka hayo bila kuwasilisha ombi rasmi, jambo ambalo kundi hilo limelalamikia vikali.
For Kenyans to enjoy fair, human rights compliant and professional policing, we have to have accountability. And accountability includes when officers go outside the law. When they step outside the law, the law should take its course like it did in this instance.
To move forward, we need to be guided by the rule of law. Where evidence is, then it has to be actioned on. And part of it is people being prosecuted and allowing the court process to take place.
Kundi hilo sasa linaitaka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ibadili msimamo wake ili haki itendwe. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Wycliffe Okech.